Naam, tumerejea hapa katika Sports M na muda huu na mdau mwingine wa michezo hapa, ndugu Robert Muchunguzi. Yeye ni mdau wa michezo kwa ujumla, especially boxing, lakini pia yeye ni mkurugenzi wa kampuni maarufu ya dawa ama maduka ya dawa za tiba mbalimbali ya Robi One Pharmacy. Ni moja kati ya maduka maarufu sana hapa nchini katika huduma za madawa. Bwana Robert Muchunguzi, karibu sana katika Sports M.
Asante sana.
Naam, umekuwa mpenzi wa ngumi tangu lini? Maana tumekuwa tumeona unahusika sana kwenye mambo ya ngumi.
Mi toka mdogo nilikuwa napenda sana michezo, lakini kujiunga kwenye ngumi takriban mwaka wa 4 sasa, kuanza kutoa huduma za kiafya kwa upande wa boxing.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na ni kipi kilikuvutia wewe zaidi kujikita kwenye mchezo wa ngumi?
Na kama nilivyoeleza awali kwamba nilikuwa napenda sana michezo toka niko mdogo, na nimeona kwamba kwenye ngumi pia nikaingia kwenye ngumi, nikaona kwenye ngumi kuna watu wa vipaji vyao viko chini, wanataka kuinuliwa kidogo, na upande sana sana kwenye upande wa afya kidogo hali ilikuwa tetetete kidogo. Nikalichungulia hiyo nikaliona, nikasema hapana, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenisaidia kwenye upande huo, acha mimi nitoe huduma kwa upande huo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Zaidi ya kwenye ngumi, Robi One Pharmacy umekuwa anahusika kwenye matukio yapi mengine?
Baada ya kwenye ngumi tumehusika kwenye mambo ya michezo, kwenye upande wa mpira tumehusika kwenye mambo ya hizi marathon, tulikuwa tunahusika husika kidogo. Lakini sana sana tumebase sana kwenye ngumi.
Sawa sawa. Na huku kwenye ndondi changamoto kubwa mnazokutana nazo ni zipi?
Kwenye ndondi kuna utaratibu ambao hujakaa vizuri sana. Kama juzi una mechi ya mwisho, bondia anakuja, kwa mfano Azam anarusha matangazo yake kuanzia saa 3 saa 4 mpaka saa 7. Bondia anakuja saa 7:30. Sasa Azam ashazima mitambo yake.
Ndio.
Alafu bondia ndio itabidi tuanze kuwasha tena mitambo, na mimi nishafunga vifaa vya kupima uzito, kucheki afya.
Ndio.
Inabidi tena daktari wangu aanze kurudishwa, apigiwe simu arudi. Kwa hiyo hicho kitu kidogo kwenye upande wa wasimamizi wa ngumi wakirekebishe kidogo hicho
Wakirekebishe. Sawa sawa. Imewahi kutokea mkampima bondia afya, mkagundua condition yake haimruhusu kupigana?
Toka nimejiunga na upande wa ngumi hatujawahi kukutana na hilo jambo.
Okay. Sawa. We ni mwananchi bila shaka kwa maana Yanga. Nilikuona kwenye msafara wa Yanga uliokuwa unakwenda Afrika Kusini, eh?
Ndio.
Mmekuwa na msimu mzuri sana Yanga, mmekusanya kusanya mataji na nini mpaka fainali ya kombe la shirikisho.
Ndio.
Kesho mnakwenda kucheza na Azam, kesho mtachomoa.
Ndio. Kesho kuna kivumbi. Kesho kivumbi hapo. Natumaini Azam iko vizuri na sisi tuko vizuri. Tutaangalia nani zaidi.
Mambo yatakavyokuwa. Tulikuwa na mwamba huyu Dullah Mbabe, yeye anajiandaa na fight yake na Katompa. Anasema anapata support kubwa sana kutoka kwenu ya masuala ya tiba za kiafya na nini na nini. Nini kimekusukuma kumsapoti Dullah Mbabe kuelekea fight yake na Katompa?
Isitoshe Dullah Mbabe ni Mtanzania mwenzetu. Na si kwamba ni Dullah Mbabe tu, tuna support mabondia wote Tanzania. Tena na huyu anayekuja, huyu Eric Katompa Shimanga ni rafiki yangu mkubwa sana. Kwa hiyo support nitatoa kwa pamoja, mtu wa nje na mtu wa ndani. Na kama utakuwa unafuatia ile mechi, mimi sitakuwa na base kwa upande wa Dula kwa sababu ni Mtanzania mwenzangu. Yaani nishapata na design wa kunidesignia nguo yangu ambayo itakuwa inaonyesha na niko upande wa Kongo na Tanzania.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo mimi wale wote rafiki zangu, atakayeshinda hoya hoya.
Ndiyo. Sawa sawa.
Ndio.
Sawa sawa, vizuri sana. Na tukiachana na hilo, labda nyinyi kama Robi One Pharmacy katika kusaidia labda wanamichezo chipkizi hawa, eneo hilo nalo.
Tumekuwa tumetoa mchango mkubwa na wenyewe sasa hivi washaona kwamba tulivyokuwa mwanzoni na sasa hivi ni vitu vili tofauti kwenye upande wa afya. Kwa sababu kuna vipimo vingine walikuwa wapimi, kuna vipimo vingine walikuwa wanakuta vinakuwa vinaleta shida. Kwa hiyo sisi tumeingia miguu yote miwili.
Okay.
Kinachohitajika, daktari wangu anasema bwana hiki na hiki kinahitajika, mimi nakuwa niko tayari kutatua hilo tatizo.
Sawa sawa. Sawa, Bwana Robert, mimi ni kushukuru sana kwa kuwa nawe katika asubuhi hii ya leo muhimu kabisa. Labda mwisho, kama una cha kumalizia kwa mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi hapa.
Mimi nawaambia Watanzania kwenye hii game ni kubwa, kwa sababu hakuna asiyejua hii game ukubwa wake. Kwa sababu ukiangalia na huyu Dullah Mbabe anataka kurevenge kuonyesha kwamba yeye ni mwamba tena Tanzania, kwa sababu ukiangalia mechi ya mwisho hii alipigwa Dullah Mbabe.
Na anataka kurevenge, aonyeshe kwamba yeye na yeye ni Dullah Mbabe kama jina lake kweli. Kwa hiyo Tanzania wawe karibu na Azam TV, watakao kujiunga na sisi kwenye uwanjani, tutaenda uwanjani tuangalie hiyo game, itakuwa iko nzuri zaidi.
Sawa sawa, nikushukuru sana Bwana Robert Muchunguzi na tutakie kila heri katika kuwa part ya maandalizi ya fight hii ya Dullah Mbabe na Katompa.
Shukrani sana.
Sawa, nilikuwa na mdau huyo Robert Muchunguzi katika awamu nyingine ya Sports AM na kwenda kwenye break fupi, nikirudi nitamiminika na jopo la wachambuzi wangu hapa.